Moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa ni hii kapo ya Kiredio pamoja na Vidola. Ni moja kati ya kapo ambazo kwa sasa zinafuatiliwa sana. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na kapo hii hapo nyuma, wengine wakisema kwamba hawaendani, kila mmoja akisema la kwake. Kuna wengine wanasema kwamba Kiredio kuna namna ambavyo amezidiwa na huyu mwanamke, sio level zake. Kuna wengine wanasema kwamba kuna kitu ambacho kitamkuta Kiredio, na kuna wengine wanasema kwamba wanaendana. Yaani kuna makundi kama matatu hivi. Kuna wengine wanasema kwamba hawaendani, kuna wengine wanasema wanaendana, na kuna wengine wanasema kwamba Kiredio atapigwa na kitu kizito kichwani. Bwana, kama bado hujajiunga na sisi, kabla hatujaendelea mbele, cha kufanya tu ni kuweza kujiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii ili kuweza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu. Cha kufanya tu ni kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike na kushare kwa wengine, marafiki zako, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Kiredio ni moja kati ya vijana ambao wamepata uthubutu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na ameaminiwa na kusapotiwa na Watanzania walio wengi. Hilo liko wazi kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana amekuwa rafiki wa mastaa wakubwa ambao wanaaminika hapa Bongo. Sasa Kiredio bwana amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa mpenzi wake, licha ya kwamba kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wakisema kwamba hawaendani, wengine wakisema kwamba kuna kitu ambacho Kiredio kitamkuta. Sasa juzi kati tumeshuhudia Kiredio alitangaza safari yake ya kwenda South Africa, na tumeshuhudia kwamba alifika salama na alishare na Watanzania walishuhudia kitu ambacho alikienda kule ni masuala yake ya biashara ambayo alienda kuyafanya. Sasa baada ya kurudi tumeshuhudia kwamba alipokelewa vizuri sana na Asma. Kipindi hiko mpenzi wake sijui alikuwa wapi, lakini Asma ndiye ambaye alimpokea na akasema kuna zawadi ambazo amezileta kwa ajili ya hao wote. Sasa tukashuhudia zawadi ambazo Kiredio amempa mpenzi wake, na mpaka comment zikawa nyingi sana, wengine wakisema kwamba Kiredio anafanya vijana wengine waonekane kama hawako serious kwenye mahusiano na vitu kama hizo. Lakini baada ya hapo tukashuhudia kwamba picha ya Vidola imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba kuna jambo ambalo amelifanya sio jambo nzuri, na wengine wakienda mbali zaidi wakisema kwamba amemsaliti Kiredio baada ya tu ya Kiredio kuondoka na kuelekea kule South Africa. Ni stori za watu ambazo zilipoanzia haijulikani, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hili, lakini kiukweli ni kwamba picha za kapo hii zimekuwa zikitrendi sana, wakisema kwamba kuna kitu ambacho kimevuja huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wetu bado hatujashuhudia kitu chochote kile zaidi ya kwamba imeonekana kwamba ni kapu ambayo inazungumziwa sana kwa sasa na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka na wewe umekuwa moja kati ya watu ambao wanafuatilia kapo hii. Kama sio wewe, basi atakuwa mpenzi wako anafuatilia akishuhudia V akipewa zawadi na yeye akitamani wewe uwe kama Kiredio. Kwa hivyo bila shaka anayefuatilia ni mpenzi wako au wewe mwenyewe ndiye ambaye unafuatilia hii kapu ambayo imekuwa kitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa cha kufanya ili usipitwe na stori kali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kuzidi kumake headline, like video hii, share, lakini pia usisahau kusubscribe na vitu kama hizo, utakuwa umetisha ile kinoma noma.